Haya, majina.
Kwa majina mi naitwa Peter Mokaya, mi ni Mkisii lakini ni mkaaji wa Kakamega. Ningependa kutoa maoni yangu ni kwamba kulingana na maisha ya saa hii uchumi imeenda juu sana. Na hii uchumi imetokana na siasa. Kwa mfano saa hii mtu mwenye tunaita Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yeye amekuwa kwa serikali na Ruto amekuwa kwa serikali. Sasa kwa hao watu wote wasidanganye kwamba eti wote hawako kwa serikali. Watuambie kwamba vitu imepanda, vitu zimepanda na hao ngali wako kwa serikali. Kile kitu nasema kwamba wangetetea wananchi, wakuje wote pamoja waseme kwa nini hizi vitu zinapanda. Lakini sisi tumeona kwamba zinaletwa kutokana na siasa. Serikali haitupeleki vizuri.
Sasa ile maswala ambayo wanasema kwamba degree na masomo, unaona ni mambo ya kisiasa tu ama ni iko sawa watu wakuwe na degree, watu wasome?
Hiyo degree ni mambo ya kisiasa tu. Hiyo ni mambo ya kisiasa, kila mtu anajitakia makubwa. Lakini kulingana na masuala ya hii nchi, tuchague yule kiongozi mwenye anafaa. Kwanza tungechagua huyu Amolo Raila Odinga kama baba, tuone kama maisha yake inatupeleka aje, tuone uchumi yake inatupeleka aje. Sasa ningependa wananchi tu, yaani kila mwananchi tuone mahali tunaelekea. Tusidanganywe na wanasiasa. Wanasiasa kila mtu anakuja na masuala yake tofauti. Mwingine anasema nitateremsha unga, mwingine anasema nitateremsha mafuta. Lakini sasa ile maoni ambayo tungependa kutoa ni kwamba tuangalie siasa, tuangalie yani mahali tunaelekea. Wakenya tuerefuke, tukue watu wenye wanaangalia mbele. Tusichague kiongozi bora ni kiongozi. Tuchague kiongozi mwenye atakomboa nchi mahali imeelekea. Nchi imesama, unga imepanda, unaona mafuta inapanda kila mwezi. Tunashindwa kama sisi watu wa bodaboda. Yaani tunaelekea wapi? Hatupati chochote. Maisha yamekuwa ngumu.
Sawa
Sasa tuchague yule kiongozi mwenye anafaa. Kwanza hii uchumi imetokana na siasa. Ndio imefanya hii vitu inapanda. Sasa hata tunashindwa kuelewa tuelekee wapi.
sawa, acha chukue maoni ya huyu sasa kidogo.
Nafikia ni hayo tu.
Labda utuambie jina lako na wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi kwanza naitwa Vincent Afanda, mimi ni mkaaji wa hapa, ni kwetu hapa ni Shikambi mahali penye naishi. Sasa mimi kwa upande wa maisha ya saa hii, gharama ya maisha imepanda juu zaidi, kwa sababu hata tunashangaa ni nini inaendelea katika serikali ya Kenya. Unga tumekuwa tukinunulia shilingi 90, saa hii tumefika na 200 na shilingi 20. Tunashindwa tunaelekea wapi? Kila mara wa viongozi wanakuja hapa akituambia tutakufanyia hii, tutakufanyia hii, mkituchukua tutakufanyia hii. Sasa hatujui kwa hao watu wenye wanakuja hao, nani mwenye atakuja kutusaidia.
Na labda nini so unaona kinachangia hii maisha kupanda juu?
Sana sana kitu ni siasa. Siasa ndio inafanya, sababu hao viongozi wamechukua pesa wameweka kwa siasa, ni kukampeni tu na kuruka na magari huku huku. Sisi ni wananchi wa chini ndio tunaumia.
Kuna maswala ya vita ambayo yametokea pale jana pale Nairobi, labda mawazo yako kuhusu mambo kama haya na usia wako, advice yako kwa vijana ni ipi?
Kwanza zaidi mambo yenye ilifanyika Nairobi, Jacaranda haikuwa mambo mazuri, kwa sababu mtu akileta siasa yake mahali, wacha huyu mtu afanye siasa zake, hata kama umpendi, nenda kaa nyumbani na ama uende pale na usikize na unyamaze, kwa sababu ukianza kuleta vurugu ati kwa sababu mimi napenda fulani sipendi fulani, hiyo sio vizuri. Mtu akuja apige siasa zake na ajipe shughuli.
Labda kuna mwingine namsonga hapa, labda tuambie majina yako na
Yeah.
Majina yangu ni Jackson Maina. Mimi ni mkaaji wa Sheywe Ward na hapa ndio penye napigenga kura. Nikianza na shughuli ambayo siasa ya saa hii, tumekuwa na siasa kati ya Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto. Hiyo siasa sasa kila mtu anavuta panda yake, oh, mimi nitashukisha nini, nitafanya nini, lakini sasa hatujaona malaika hapo. Kila mtu anasema nitashukisha unga, kila mtu mwingine anasema nitashukisha unga. Sasa hatujajua ni nani atafanya atafanya vile ameagiza. Kila mtu ni kama anatongoza pande yake. Yeah.
Na labda maoni yako kuhusu maswala vile siasa inaendelea Kenya ni yapi?
Siasa iko Kenya mzuri, na mimi ni mtu wa Azimio by the way. Tapigia Raila Odinga kura yangu. Nataka tu nione kama atabadilisha Kenya, sababu ametafuta hii kiti kwa muda mrefu, na naona wakati kama atapata tuone na, alikuwa na mazuri ama alikuwa tu anatuchezea.
Sawa, shukran. Labda uanze kwa majina yako, wewe ni mkazi wa wapi?
Okay, kwa majina yangu naitwa Meto. Mimi ni mkaaji wa Malemba hapa, na vile nimewaona nimefurahia, hata nami niche hapa nichangie upande yangu. Maoni hayo yote, kila mtu anatoa maoni yake, na maoni hutolewa lakini hupingwa. So for example, mwenzangu akisema anachakua baba ni right yake. Mimi upande yangu niko na hustler. Kisa na maana, kuna vitu mbili tatu ukiniuliza nitakujibu. For example, ukiuliza vitendo ya hustler, mimi ndaweza kukutajia. Lakini ile kuhusu maneno ingine ya siasa ya kule, naona nalaumu rais. Rais angekaa kando, awaje hao wanaume wafanyane peke yake. For example, hiyo neno umeuliza kama jana, ingekuwa ile choba ya Raila, rais aliongea. Jana ameongea hii. So ishara ya kwamba rais angemaliza term yake aende, hawajana na sisi. Mimi nimeamka asubuhi nifanye biashara yangu, for example kama ya maziwa na hustle nitafute. Sasa ukiniambia maneno ya nini kuendelesha hiyo ni bure. Haya, another thing yenye nilikuwa nasema mwenzangu ndio ujue nakataa baba kwa sababu kitu moja. Akisema saa anakuja kutupatia 6,000. Wale wasee kwanza wanapata 2,000 2,000 na wasee wachache kwa village. Watapata hapa 6,000 ya kupea watu wengi. Wachana uongo, kuna uongo ingine inaonekana wazi. Sababu mimi na support hustler kulingana na vitendo. Hata tukienda kwa maprimary hapa utakosa kitu moja ya hustler. Lakini sisemi kwa ubaya. Term ya baba naye relax, ampatie wadoko waendeleshe hii maneno. Kitu ya maana ni kitu kama hiyo. Alafu tena rais amaliza aende, tumpatie heshima yake, aende apumzike kama mwenye alienda juzi. So
Wewe kama mfanyibiashara umesema kwamba wewe ni mfanyibiashara hapa Kakamega, labda ni nini imechangia hali ya maisha kupanda?
mimi upande yangu ukisema maneno ya maisha kupanda ni siasa, watu tunafinyika na wasikii. Unajua wenye wanapata vingi pesa mingi ni tofauti na wale wadogo. So kuna vitu yenye inachangia ndio unaona hizi vitu zinapeanwa kando kando. For example, saa hii baba alikuwa anatutetea zamani kuhusu mafuta ikienda juu. Saa hii unasikia anaongea. Hakuna cylinder gas. Hata cylinder gas peke yake imeenda 1500. Aongei sababu saa hii ako kwa ile mahali ananyonya. Ananyonya. Mafuta inatoka Kenya hapa ikiteremka mpaka Uganda. But nasikia Uganda iko cheaper than Kenya. Na mafuta inapita kwa hii barabara yetu hii. Baba ako wapi saa hii? Ako usingizini, anakunywa yake. Anakula in terms of that. So tuseme ukweli, maisha imekuwa ngumu sababu ya hii vitu. Ile BBI ingekuja inairekebishwa vizuri, pengine ingetusaidia kwa hiyo maneno ya kurudisha uchumi. Wacha tuombe Mungu atujalie tuvuke hii siasa. Wenye